Tuzungumzie sasa Nay wa Mitego, story, matusi ambayo unayopata kwa kuaminika kwa unamkopi Nay wa Mitego, kwako limekaaje mzee?
Kwanza mimi niseme simkopi yule jamaa. Sijui umenielewa. The way ninavyoonekana mtaani hivi, watu wanavyoniona, me look like a star. I'm looking like a star. Sijui umenielewa. Kwa mimi na muonekano, sijui umenielewa, eh? Mimi ni mtu ambaye najiamini nikifanya kitu, nikiwa nafanya kitu simhofii mtu wala simwandafii mtu kwamba mtu fulani anamwogopa sana. Hapana, mimi simwogopi mtu. Sinaga tabia ya kumwogopa mtu. Mimi ni muombo kwamba nije kufanikisha lile swala ambalo lililoleta duniani. Wazazi wangu wamenileta, nashukuru Mungu mpaka palipofikia. Kwa hiyo watu wanavyo complain kwamba mimi ni Nay wa Mitego, kwamba mimi nimefanana naye. Of course duniani wawili wawili, hilo linafahamika. Sijui umeelewa. Nishafananishwa sana na Nay wa Mitego mpaka kesho nazidi kufananishwa naye. Nay wa Mitego atabaki kwa Nay wa Mitego, KADUWIZZY atabaki kwa KADUWIZZY. Na KADUWIZZY ana icon yake, Nay wa Mitego ana icon yake. Na mheshimu kama bro. Sijui umeelewa. Kwenye industry ya Bongo anafanya vizuri na mrespect kama bro. Hatujai kukosana vitu vitu, japo katika maisha kuna kukosana.
Lakini mshaonana naye labda Nay wa Mitego mkapiga naye story, ilikuwa sehemu gani na wapi?
Ya shaonana naye, nakumbuka ilikuwa Wapotua ile katika show yake Wapotua. Alikuwa anaifanya da live. Yeah, nilionana naye backstage baada ya kumaliza kupiga show, nikamvuta pembeni tukawa tunaongea, bro vipi, fresh, aje mdogo wangu, shwari. Japo alikuwa na harakati zake nyingine, nikaona hapana, huyu brother lazima nimpe respect. Vipi heshima yako bro, fresh, mdogo wangu. Nikamwambia bro, mimi na shida ya kuonana na wewe tena muhimu sana, alafu shida kubwa sana. Akauliza shida gani? Nikamwambia shida kubwa sana ambayo siwezi kuielezea kwenye audience ya watu, ningependa tuongee. Ambia basi poa, tuonane ofisini Jumatatu. Alikuwa anafanya show siku ya Ijumaa kama sikosei, ilikuwa da live. Kwa hiyo tangu pale nilipokuwa nimeonana naye, sikuwahi kupata tena nafasi nyingine ya kuonana naye kwa sababu mimi nilikuwa na pirika zangu.
Ina maana Jumatatu yake ukwenda ofisini.
Sikuenda kwa sababu ya I mean, father alikuwa na matatizo ya kuumwa, alikuwa anaumwa. Mimi mdingi wangu mpaka anafariki sikuweza kudeal naye tena kwa sababu nilijua kabisa kwamba huku nimekosa hichi kwa mzee. Kwa hiyo ngoja kwanza ni basic kwanza kwa mzee, niangalie swala la mzee linakuwa vipi ili mradi nirudi upande wa pili. Ila na imani yeye yupo. Bora yule mtu ambaye tayari kashatangulia unatakiwa umuhifadhi kwanza, sio? Kwa hiyo nimeamua kumuhifadhi kwanza marehemu mzee wangu RIP alipo inshallah. Na ndo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo natumaini baadaye tutakutana, tutafanya mengi zaidi. Na I mean, niseme kwamba na hamu na nia kubwa sana ya kufanya naye kazi kwa sababu unajua mafahari wawili hawakai zizi moja. Ila na imani kwamba nikishakutana naye tutaishi zizi moja. Mimi nitaishi naye.
Okay.
Yeah.
Na ngoma zake unazisikiliza kila day, ipo vipi kwako?
Nyingi sana ngoma zake nazisikiliza, na hasa ngoma ambayo naipenda mimi, siongee unafiki, ni ngoma fulani hivi ambayo yani anasema you're my people, my dreamer, umenileta kwenye dunia nyingine, wewe ndo unafanya mimi nivimbe, wewe ndo unafanya mimi nitambe, bosi wanigande. Si umeelewa? Ile inasema kwamba hivi ni nani alileta mapenzi? Yeah.